Mbona umechoka hivi?
Yaani leo nimefunga sunna basi do.
Mashallah.
Unajua, sikilizeni waambie kitu. Wanasema kwamba siku hazifanani. Au sio? Unaweza kujikuta siku nyingine umeamka mwili kwa umechoka sana, tena umechoka kweli kweli kama vile umefanya kazi nzito. Pia unaweza siku nyingine ukajikuta umeamka, mwili kwa umechangamka, una bashasha nyingi,
Ni kweli mume wangu. Unajua sasa hivi wifi yangu ishakuwa sasa.
Ndio.
Imefika muda sasa wa kufanyaje na yeye kupata mume. Lakini pia kikubwa ni kumwombea tu apate mume mcha Mungu ambaye pia anajua kufanya ibada. Na pia hata yule ambaye alishapitia madrasa, kwa sababu hata miongozo yake pia ni maadili yetu tuliomlea mazuri.
Na mimi pia namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba atokee mchumba ambaye mwenye msimamo wa dini ili na yeye amuongeze katika njia ya dini. Na sio wauni.
Mimi naweza nikasema kakaangu, inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia heri, atanipatia mume aliye bora aweze kuniongoza.
Amin.
Maana wanaume wenyewe wa sasa wadaa. Tunaita wanaume wadaa.
Ah,
Tafadhali nimewakuta wote. Nimerudisha binti yenu. Simuwezi.
Shemeji, kwanza unapokuta Waislamu wenzio wamekaa kama hivi, cha kwanza kwanza salamu kwanza, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu kitu gani? Mngekuwa nyinyi mnaisema mnaijua sana dini na kuithamini. Mngemfunza maadili ya kidini huyu. Asingeleta ushenzi aliofanya.
Lakini ushenzi gani ambao walioleta?
Mdogo wake ana ujauzito nimemrudisha.
Lakini shemeji ana ujauzito si jambo la heri.
We, nyama wewe, ujauzito unajua nani?
Tukae chini
Ujauzito kwangu. Nimesafiri miezi hiyo, miezi mitatu, narudi namkuta ana ujauzito wa mwezi mmoja. Nani kampatia?
Kwa hiyo unataka kuniambia ujauzito ni wako?
Kwa mimi nabwata hapa.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Msiba mzito.
wa ilaihi.
Mambo gani unafanya? Shemeji, la takrabu zina, wala usikaribie zinaa. Kwa naomba kwanza shemeji, kaa kwanza chini tuamalize.
Ehe, hapo hapo. Na kweli kitanda kizai haramu. Kweli kitanda kiwezi kuzaa haramu. Alola naye haramu ipo huko tumboni sasa. Kama kitanda kizaa haramu, yeye anazaa haramu, sio wangu. Sasa nakwambia ye, kapata misemo ya Waswahili, min takbari zina wa inna dharura zina rufanya yeye dharura, lakini dharura mimi siitambui kwangu.
Sawa shemeji, naomba tukae chini kwanza ili tuamalize haya swala.
Ukae na nani? Ukae na nani chini?
Kaa chini kwanza tulimalize hili swala kwanza.
Kama unataka kumaliza swala la mimi, kama unataka kumaliza swala la mimi, mwambie huo ujauzito alikuwa nao tia kwenye huo mfuko au kiroba hicho mfuko alioshika huo. Au ndo au ache hapo huo mfuko, alafu kisha aje kama nilivyokuja kumchukua. La sivyo.
Hapana shemeji, usifie hivyo. Usifie hivyo.
Ah, unampenda sana huyu.
Hapana, sio kama nampenda sana, sio kama namtetea.
Eh.
Naomba haya mambo kwanza tuyamalize taratibu ili sauti sio juu zaidi watu wakasikia kufanya aibu. Naomba shemeji, kuomba mimi kwanza.
Sheria ndio unaijua?
Naijua.
Ah, nipe mmoja hapo.
Lakini sasa baada ya kukaa chini ndio tutamaliza haya mambo. Lakini sio kama hivyo.
Siwezi kukaa chini. Huu ni unyama alionifanyia. Anataka nini? Nimpatie kitu gani mimi huyu?
Lakini shemeji, ungekaa chini tuyamalize.
Shemeji, nilikuwa nakuheshimu na nilikuwa nakujali kama ndugu yangu nilizaliwa naye.
Sawa. Sawa, na mimi nashukuru kwa kunijali.
Lakini kwa hili kama unampenda sana na kumtetea, nyinyi si mnampenda sana. Mwambieni huyo shemeji yenu alochukua pesa huyu, alale naye, sio mimi tena.
Astaghfirullah. Shemeji, shemeji. Neema. Mambo gani sasa unafanya haya? Unaamua kutia aibu familia. Hapana kitu gani? Mimi wala siwezi kupokea hapa. Achana. Toka nenda kwa mumeo.
Kaka.
Hapana. Huyu mimi siwezi kumpokea kwanza hajapewa talaka. Utakaje hapa katika hii nyumba?
Ni jambo tu la kumsikiliza mtoto, eh? Kaka, unaambiwaje? Mtoto akinyea mkono hautakiwi kumkata. Unauosha unautumia. Ukimfanyia hivyo huyu mdogo wetu, mimi na wewe tumezaliwa watatu. Ukitoka wewe naingia mimi, nikitoka mimi naingia huyu. Ukimtupa kama hivyo inakuwaje kakaangu? Kaa chini tuyamalize.
Hapana. Hii sheria Sisi hapa.
Kaka.
Yaani sipendi kabisa. Nimeumia sana ndani ya nafsi yangu. Mke wangu, mimi naondoka masjid. Nikirudi huyu nisimkute hapa. Nikirudi huyu nisimkute hapa. Na nikimkuta hapa, wewe vile vile talaka itakuhusu. Utaondoka zako kwenu vile vile. Na zangu masjidi. Mambo gani tuanza kudhalilishana? Na mimi kaka yako, jamii itanielewaje? Yaani nimechukia kabisa.
Wandema, mimi nitakusaidia nini Wandema?
Ni mdogo wangu, bahati mbaya kwenye ndoa yako.
Mimi naona ukilia haisaidii kitu. Wewe kwa nini umeshindwa kujiheshimu katika ndoa yako? Mimi nina miaka mingapi na mume wangu nimekaa naye, lakini sikuwahi hata siku moja nikafanya zinaa nje ya ndoa yangu. Sijaleta mimba yoyote, lakini leo umeamua kututukanisha. Leo umeamua sisi kutufanyisha hivi. Mimi sina msaada wote. Naipenda ndoa yangu.
Sasa wifi, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Yaani wewe ndo kama mkubwa kwetu.
Nana, hakuna cha ukubwa. Siko tayari kuivunja ndoa yangu. Mwanamke mpumbavu ni yule ambaye anaivunja ndoa yake kwa mikono yake. Nana, mimi siwezi kumpokea huyu mtu. Mchukue ndugu yako, ondoka naye. Siwezi kabisa.
Lakini wifi, mimi naomba ujaribu kuongea na kaka, utusaidie.
Nana, siko tayari. Nimekwambia siko tayari mimi kuivunja ndoa yangu. Yaani mimi nione kabisa ndani kwangu kuna niwakia moto eti kwa ajili ya upumbavu aliofanya huyu. Mimi siwezi Wandema.
Wifi,
Ondoka, rudi kwa mume wako.
wifi, kumbuka wewe ndio mkubwa katika sisi hapa.
Hakuna cha ukubwa.
Tusaidie wifi yangu.
Hakuna cha ukubwa Nana. Aende huko, tutakuja kuzungumza huko huko, lakini si hapa nyumbani kwangu. Siko tayari Nana. Na kuheshimu.
Ndio sawa wifi, nimekuelewa, lakini mimi nitamchukua mdogo wangu, nitaenda naye kwa mume wake, tutaenda kuyazungumza akiwa huko kwa mume wake. Ila jitahidi muongee na kaka ili swala tuliongee liishe, angalau huyu akipewa talaka arudi hapa. Ataenda wapi huyu?
Kwa kumbe uko tayari kuchochea kwa talaka, si ndio? Yaani wewe hauna akili kabisa. Nimesema mtoe aondoke. Hakuna cha wifi, nimesema naomba uondoke.
Wifi, sasa mbona unampiga? Si ongee taratibu.
Mchukue ndugu yako ondoka naye. Kwa nini hamunielewi?